Mama ambaye anailisha familia yake, anafanya kazi kwa bidii familia ipate chakula. Ndio mama tunayemwongelea. Mama asiyekengeuka kwa sababu ya dunia. Mama anayeshikilia maadili. Si mama wa mitandao. Si mama wa kuangalia nini kimebadilika duniani. Si mama wa kuangalia staili za mavazi akamsumbue mume wake. Sasa saa hizi kuna magauni fulani yametokea, mume wangu nataka hili hapa. Lakini mume yule ana muhogo mmoja tu ameupanda nje ya nyumba. Atapata wapi sasa? Nataka, usipopata afadhali niachane na wewe. Si mama ambaye anauza mtoto wake. Wapo wanaouza watoto eh? Lazima uolewe na yule mwenye mali, mwenye pesa. Anauza huyo. Na si anaolewa na pesa, sio yule mtu. Ni mama ambaye anafuata haya maadili na anaishi katika mazingira. Ni mama ambayo kitabu cha Hekima, sikumbuki sura gani, anasema ni mama huyo, mama ambaye ni mke mwema katika familia. Ni mama mwenye haya, hatamki hovyo maneno, aropoki ropoki, ambaye akitamka neno amelicheua vizuri, akaona halina madhara, ndipo anaweza kulitamka. Si mropokaji, si mwenye midomo michafu. Mama huyu ni mwenye kutunza familia, kuikusanya familia. Ni mama ambaye tunasema kwamba akiwepo tunaangalia watoto wake, watoto ambao ukiwaangalia tu hapo naona familia hii ina furaha, kutokana na kuona watoto wanacheza nje ya nyumba hapo, mama yuko ndani anawaandalia chakula watoto. Si mama ambaye ni mwanajeshi, ni mama mwenye upendo, mwenye kufundisha. Huyu ndio mama tunayemwongelea hapa, ndiye anaendana na Bikira Maria. Sasa mama Bikira Maria anakuwa kioo chetu pale mbele, tujiangalie kwake. Tujiangalie kwake. Si mama wa mitego. Wapo wanaotega eh? Wanategea. Anaamua kabisa nyumbani, leo naenda kutega Kariakoo, leo naenda kutega Posta. Si mama wa mtindo huo. Kwa hiyo tunapomtafakari huyo mama tunaangalia haya. Si mama ambaye anaangalia ulimwengu wa kisasa. Sasa tuendane na ulimwengu huu. Si mama mtindo huu. Ni mama anayesali. Ni mama anayemtegemea Mungu, anamtumaini Mungu. Ni mama ambaye akipata shida anaenda kumlilia Mungu. Si mama ambaye anaenda kukanyaga kanyaga mafuta huko kwa sababu tu tatizo limetokea katika familia hiyo. Ni mvumilivu. Ni mvumilivu, ni yule anayeishi inavyotakiwa. Hata watu wakimuona wanasema huyu ni mtu wa Mungu. Ndio mama huyu tunayemwongelea, ambaye ni ninyi mnapokuwa kwenye hija hii, pamoja na mafundisho yote tunayoyapata, si kutimiza wajibu. Mafundisho tunayoyapata ni kwa ajili ya kutuunda, ni kwa ajili ya kutuelekeza, ili kama tulikuwa tunaanza kupotea turudi kwenye njia sahihi. Ndio maana tunapofundishwa tunatathmini, ni mimi ndio yule nayeongelewa, nikoje mimi? Naonekana nimekengeuka, naonekana nimebadilika, naonekana nimeenda kinyume. Ndio huyu. Na kwa sababu hiyo Waingereza wanasema modo wetu ni Mama Bikira Maria. Kulea vizuri watoto wetu, kuwalea kadiri ya maadili yetu, maadili ya Kikristo, maadili ya Kikatoliki. Na kwa sababu hiyo huwezi ukaona mama wa majivuno.
Kama yuko hivyo, ni yule ambaye ni mnyenyekevu. Na ndio maana kila mara tunapokutana na ninyi WAWATA, kila mara tunawaombea. Mna jukumu kubwa zito, iwe katika familia, iwe katika jamii. Mna jukumu zito.